Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Maswali lugha zimetofautiana, maswala matatu yaliyoulizwa, lakini yanalenga pamoja. Kwa hiyo maswali matatu haya nitayajibu kwa pamoja, isipokuwa swala la mwanzo la Sheikh Hamisi kuna kipengee kidogo inabidi tukifafanue kwa uchache. Suala la kuuza viwanja katika maeneo ya pembezoni mwa bahari, mabeaches huko wanavyosema. Hukumu ya kisharia, mtu hapati dhambi kuuza kiwanja, hapati dhambi mtu kuuza kiwanja chake. Na hata mtu akisema nataka nijenge hoteli, mtu akisema namna hiyo, lakini kama anayekuja waziwazi akakwambia hapa nitajenga baa ya pombe, hapa nitajenga kiwanda cha pombe, akakutajia hasa ile dhamira ya anachotaka kukiasisi pale, hilo kihukumu ya kisharia ndiyo haifai. Lakini mtu mwenyewe ameuza, ametokezea mzungu, ametokezea mwingine yoyote yule, ametaka eneo, huu muamala huu Kiislamu ndio unaotizama. Wewe unauza hapa kitu chako mwenyewe ulichomiliki cha halali, ye mwenyewe atakachokifanya shauri yake. Sasa hapo ndo inatupeleka kwenye inaungana na masuala mengine haya matatu. Sasa mtu kanunua kiwanja alafu akajenga mahoteli au mabungalows, halafu ikawa mle ndani sasa yanayofanyika, maanake asili ya hoteli, asili ya bungalows kama haramu ni halali, na ma guest houses, nyumba za wageni si kama haramu, ni halali, lakini yanayotendeka mle, wale wanaofanya mambo yale, na ikiwa mmiliki anasema waziwazi au anaruhusu yafanyike mambo machafu, yeye ndo atakuwa anapata dhima ya jambo kama lile. Sasa suala la kusema tufanyeje hili na suala la dada huyu aliyemkuta hayo na akatokezea mtu akamchapa, baadaye akashikwa, na suala la ami aliyokuja hapa tumeeleza hali za kuenea kwa masia na namna yanavyodhaminiwa na systems na tawala zilizopo. Haya masuala yanaungana, tufanyeje? Muda uliopo umesonga, lakini kwa lugha ikiwa ni ya mkato, ikiwa ni ya urefu, Uislamu umetuelekeza njia ya kufanya haya yote. Haya yalikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna aina za zinaa, we taja tu. Watu walikuwa wakinywa ulevi, pombe, riba. Anakuja mtu mtajiri anamnyang'anya mnyonge. Yote yalikuwepo haya. Kulikuwa kuna kila aina ya maasi, mpaka akina mama wanazunguka Alkaaba na dera au dira ile tunaita nguo ya ndani ya mwanamke, anafanya hivyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama alichofanya ni kuwatengeneza watu Makureshi fikra zao, kwa sababu mwanadamu hatendi kitendo isipokuwa kuna fikra, kuna fahamu inayomsukuma. Sisi tumekaa hapa kwa sababu tunaamini hichi ni kikao cha kheri, tunaamini kuna malipo siku ya Kiyama, tunaamini hapa tutazungumza, yatazungumzwa mambo yatatusaidia. Ndio tumekaa, kuna fikra inatusukuma. Tunaswali, tunafunga, kuna fikra inatusukuma. Basi halkadhalika anayeparamia maasi, kuna fikra inamsukuma. Hizi fikra tulizozitaja tu baadhi, fikra za uhuru, fikra za kutenganisha dini na maisha na mfano wake, hizi ni na kujiendekeza mwanadamu mwenyewe. Hizi ni katika fikra, ndio uhuru wenyewe, katika fikra ambazo za hatari zinazotutafuna umma wa Kiislamu, zinazotusukuma tufanye maasi haya au wanadamu kijumla ulimwenguni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alibadilisha fikra zao Makureshi, Waarabu wale waliokuwa katika hali kama ile, watu duni katika jahilia, ujinga, ukafiri uliotopea, wakawa watu bora. Na sisi leo tunaeleza wazi wazi, Hizbu Tahrir si ngeni kwenu. Tumekuwa tukizungumza haya na hatujasimama.
Na tutaendelea popote pale katika ulimwengu tunapofanya kazi, tunabeba dawa, tunazungumza na umma wa Kiislamu, na tunakutakeni na nyinyi ndugu Waislamu, tushikeni mikono kwa pamoja, tubebe hili jukumu, tubebe kazi hii, tubadilishe fikra za umma bali za wanadamu, waone hali hii iliyopo ni chafu, fikra zilizobebwa zinazosukuma, zinazodhamini maasi, fikra ovu potofu, washike fikra za Uislamu, tusonge mbele. Mwenyezi Mungu atunusuru, tusimamishe serikali ya Kiislamu katika ulimwengu huu. Lakini kuna mambo katika kutenda, kubadilisha fikra, haya mambo lazima yatakuwa yamo, yanapatikana. Kukutana na watu mbalimbali, Hizbu Tahariri imeshakutana na watu mbalimbali. Sheikh Hamis, tushaonana na watu wakubwa katika nchi hii hapa na katika maeneo mengine, mamufti nani wote tushakutana nao na tunawaeleza haya. Lakini mwisho wa mambo mtu mwenyewe maamuzi yake. Naam, hatumtukani mtu wala hatumpigi mtu, na jambo la lazima, lazima dawa iwafikie watu wa level zote, na tunafanya hilo Sheikh Hamisi. Ama suala la kupigwa bakora yule dada, tunasema kwamba maasia lazima yazungumzwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ami alivyogusa katika hadithi ile, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona uovu aubadilishe kwa mikono yake. Lakini wanavyoni wakafasiri huu ni uwezo wa mamlaka, ndio yale tuliozungumza mwanzo. Dada huyu alipopatwa ya kumpata na huyu bwana, siku ya pili bwana alotenda yale kenda kulalia korokoroni. Kwa nini? Maana yake wazi, mamlaka ndio ilomruhusu huyu kufanya hivi. Mamlaka ndio inayemlinda huyu. Mamlaka ndio ina uwezo wa kuzuia hadhi hizi zisitokezee, na maasi yote yale ikiwemo haya ya kwenye mabichi humo, ni wao wana mamlaka makubwa ya kufanya hivyo. Kwa hakika ndio top, ndio kila kitu, wao wana uwezo huo. Kwa hiyo suala kama hili, sharia ya Kiislamu haitutaki kwamba tuchukue sharia mikononi mwetu. Uislamu si holela holela lezave, yani mtu afanye atakavyo. Labda hapa tumuone mtu kapita utupu pale, alafu seme tunamchukua tunamtia adabu huyu, ndio hukumu yake hii, au mwizi tunamkata mkono. Tutakuwa tunajibu la kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo mambo hayo hayafanywi bila ya kuwa na mamlaka. Vitabu vya fiqh, thakafa ya Kiislamu inatueleza hivyo. Janayati zote mwenye kuzisimamia na kuzipatia hudud ni khalifa, ni mtawala. Ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, ndo kaida inayotueleza ya kiusuli. Sisi tumeamrishwa tutekeleze Uislamu, mambo haya yasiwepo, yapatiwe hadi, lakini yatatekelezwaje haya ikiwa hakuna mamlaka? Kwa hiyo ndo tunaposema siku zote muarobaini wa maasia yote haya yakiwa yanatendwa Unguja, yakiwa yanatendwa Pemba, yakiwa yanatendwa Tanganyika, yakiwa yanatendwa Saudia, yakiwa yanatendwa wapi katika miji ya Uislamu, muarobaini wa Islam ni kuwa na serikali ya Kiislamu ambayo itakayoondoa maasia haya na itakayowatia adabu watendaji na itakayowatuzuia kabisa, ni deterrent, itazuia kabisa maasia haya. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia faida ya kutekelezwa sharia ya Mwenyezi Mungu, maasia yatakoma. Kwa hiyo watukufu wa Islam, mwenye nafasi yake ayazungumze haya, ayazungumze haya. Lakini katika system tunaokwenda, ukisema unyanyue bakora utakwenda ndani. Kwa hiyo tunamuonea huruma mzee wetu huyo, au kama ni kijana mwenzetu, tunamuombea Mwenyezi Mungu inshallah ampe faraja, atoke huko ndani na amsamehe kwa hatua hiyo aliochukua, na badala yake ambadilishie iwe thawabu, kwa sababu kaonyesha hisia zake. Si kama tunashabikia hicho kitendo, kila mmoja kinamuuma, na kitendo alichofanya huyu shekhe si kama ni sahihi, lakini ana hisia za Kiislamu. Mwenyezi Mungu ambadilishie iwe mema yake. Na inshallah neno la mwisho katika kujibu masuala kama haya na mfano wake ni kwamba Lazima katika umma wa Kiislamu kuwe na movement, harakati ya kubeba dawa kifikra na kisiasa, kupeleka fikra za Uislamu katika umma, kuamsha umma. Uislamu sio Ramadhani tu, si haji tu, si kusoma Qur'ani tu. Uislamu ni mfumo mzima wa maisha na kuweza kukosoa ukoloni mamboleo na fikra zake zote zilizopo ambazo tumezishika leo ni fikra za wazungu, secularism na democracy na mambo mengine. Tuwaeleze umma na yote yaliyoingia umo tuyafafanue, ili umma watambue, waache hayo, washike fikra za Kiislamu, tusonge mbele. Mwenyezi Mungu atunusuru umma huu, aturejeshee mamlaka ya Kiislamu ulimwenguni. Waislamu waishi vyema, wamwabudu Mwenyezi Mungu, maasi iwe yamezuiliwa. Wallahu a'lam.
Kuhusu umoja.
Afwan, kuna maoni haya niliandika lisahau. Ami alizungumza kuhusu umoja. Ni kweli, ni kweli, inasikitisha umma. Anasema shekhe, baada ya kuwa kitu kimoja na kuangalia nini tatizo, sisi tunapigana vijembe. Hili jambo linasikitisha sana umma ulipofikia hapa, na shekhe ameeleza kwamba sisi wenyewe ni tatizo. Upande mmoja tunakubaliana na shekhe, upande mmoja na sisi tuna maoni vile vile. Hii hali tuliofikia umma wa Kiislamu si wa kulaumiwa hivyo umma wa Kiislamu, kwa sababu ni hali ambazo maadui zetu ndio waliotayarisha hii hali ile inayoitwa ghazwatul fikriya, vita vya kifikra. Waislamu tukachonganishwa, tukaletewa baadhi ya mambo tuyaone ndio makubwa ya kuzungumzwa na ya kugombana mpaka kufika kukufurishana. Ikafika mtu kama alivyosema ami, kuna watu wanakula mchana, hata haya mtu anashindwa kuyazungumza. Watu wanatunga sharia, anashindwa kuyazungumza. Watu wanamtukana Mwenyezi Mungu, hana habari. Pombe kuna za halali, hana habari. Uchumi wa kibeparu usiozingatia halali na haramu, hana habari. Yeye maulidi sijui bidaa, khitma bidaa, umekata nguo hapa sijui hukufuga ndevu, umefuga ndevu, umenyoa ndevu. Haya ndio mambo tuliooneshwa makubwa, tugombane namna hii. Tarawehe rakaa 11, sijui rakaa 20, 23, ndio mambo hayo. Subhanallah, nikiswali sasa hivi usiku nitakuwa siwezi tena, au naweza. Watu wanavutana na kuonyesha mijadala mikubwa, haina afya yoyote. Hasi mambo haya ya kutuinua sisi umma wa Kiislamu, ni mambo ya kifuruu yanazungumzika katika vikao vya elimu. Sheikh Saleh yupo hapo, acha tuaje, watapata yote na wengine watakaa watasikiza. Lakini tukitaka kuamsha umma, basi haya tuyaeleze kihivi kwamba haya maadui zetu wametuletea kutuondoa katika tatizo msingi, kutuweka katika matatizo mitaga. Kwa kifupi, si matatizo haya, si matatizo wala si ishu kwa umma wa Kiislamu. Ni kweli ami, sisi wenyewe ni tatizo ikiwa tumeshasikia haya halafu ikawa tunaendeleza magomvi yetu na mavutano yetu yasiyo afya bila hata mijadala kuwa na misingi ya kielimu na uchamungu. Wallahu a'lam.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kutokana na muda ndugu zangu Waislamu, baada ya kumaliza kipengele cha maswali na majibu na maoni, basi ni fursa ya wakati wa ufungaji kwa kutoa neno fupi la shukrani, neno ambalo atalitoa ndugu yetu Sheikh Abbas Hussein.
Hii nafasi sasa hivi ni adhimu, itabidi lazima nisimame. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin al-Mustafa al-Amin. Amma ba'd, watukufu wa Islam, kufikia hapa ndo tunafikia ukingoni wa muhadhara wetu huu. Dakika hizi zilizoongezeka tunaomba mtusamehe. Hatukuwa tulikusudia amali yote hii ichukue saa moja tu. Dakika mbili tatu zilizoongezeka mtatusamehe. Tunafunga kwa kupeleka shukurani za dhati kwa uongozi wa msikiti. Binafsi mimi nilimuona Sayyid Imam Maalim Sharifu, Nikamkabidhi barua yetu ya kuomba mhadhara huu. Alipoisoma pale pale hakurudi nyuma, akasema hilo limepita, na akaniamuru nifikishe kwa Sheikh Uthmani, nikamfikishia na limepita. Akawa ananisisitiza nimkumbushe kila siku inapokaribia. Shukurani zetu za dhati. Nilimwona hapa Shekhe Said Imam, lakini naona akapata dharura. Kwa hiyo tunapeleka shukurani zetu za dhati kwake na uongozi wote wa msikiti wetu huu, mimi katika almasjidi hapa. Kwa hiyo tunapeleka shukurani za dhati. Tunakushukuruni umma wa Kiislamu nyote mliobakia. Tunaomba haya tuliyoeleza hapa yachukueni, utukufu wa Islam, yachukueni na yafanyieni kazi inshallah. Mwenyezi Mungu akulipeni nyote, na ahadi yetu hairudi nyuma inshallah, ya kuchangia katika gharama hizi za umeme inshallah. Tumetoa ahadi mashababu wa Hizbut Tahrir tumebinyana hivyo hivyo, lazima na sisi sadaka yetu ifike hapa katika kuchangia umeme, na inshallah itakuja hapo laki nzima hapo, ami wewe ka mikono tu basi. Inshallah tunawashukuru nyote, Mwenyezi Mungu akulipeni inshallah, walio karibu, walio mbali, walio manyumbani, sauti zinakofika huko, Mwenyezi Mungu akulipeni na akurejesheni nyumbani salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Na mwisho tunamkaribisha ndugu yetu imamu wetu Sheikh Saleh Hakim kwa ajili ya dua.
Sheikh Saleh. Amiri tumemkosa. Kwa hiyo makamu la amiri utachukua nafasi yake.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Endelea Sheikh.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari fi ridaka wa la tuwallina waliyan siwaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Subhanakallahumma bihamdika wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.
Jazakumullah khair. Asante Sheikh Saleh. Amin. Wa iyyakum. Asante. Amin. Amin. Ashraftumuna. Ashraftumuna alhabib. Amin amin. Asante.